Nzuri sana.
Zaidi ya maafisa saba wa polisi wamewekwa wakfu kuwa wachungaji na makasisi katika hafla ya kihisia iliyofanyika katika kanisa la polisi lililoko Thika. Hatua hiyo inalenga kukabiliana na changamoto za msongo wa mawazo, kiwewe na matatizo ya afya ya akili miongoni mwa maafisa wanaofanya kazi katika mazingira hatari. Maafisa hao watajiunga na wengine 32 katika kanda ya kati kutoa ushauri nasaha na malezi ya kiroho, huku uongozi ukikiri kuwa upungufu wa makasisi umewacha wengi bila msaada wa kutosha.
Chaplains, we need more counselors so that our officers can really enjoy these services wherever they are. And those ones now that are complicated more, there are more other professionals that can be able to handle those which are overboard.
Not that we are the most evil community, but we see a reflection of the community of Kenya in the Kenya police. And that's why most of the times it is being said we are the corrupt team, but it takes two to tango anyway.
It's a high calling, and we trust that now they will go to the community and to the discipline services, the uniform services, to bring change and also to help the weary, because at this juncture, we all understand that the uniformed men and women are undergoing a lot of troubles despite having guns and weapons, but they need spiritual cover.
And we want to assure the ordained officers that the region will support them in whichever way that is possible, because these are the team that go into safeguarding the society in their own component.
Wito umetolewa kwa serikali kutoa mgao.